Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil azimil minna. Walhamdu miftahun libabil janna. Walhamdu mujibul mazidi fil ata. Waman yudawim yankashif lahu al-ghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kusimamishwa mbele ya sada ahlu baiti Rasulillah, mbele ya mashekhe zako uzungumze ni moja katika mambo ambayo mwanadamu astahiki kujifakhiri nayo, kwa sababu nikikosea nina hakika nitarekebishwa na nitawekwa sawa, na ikiwa tutakaoyazungumza ni mazuri basi yametoka kwa wao na yamerejea kwa wao. Bidaatuna ruddat ilaina, ni kile kile chao walichotusomesha ndicho ambacho twakiregesha. Na nimefurahi zaidi kwamba nitakachozungumza chochote baada yangu atazungumza Fadilatul Ustadh As-Sayyid Saleh Izzuddin, na atanirekebisha, ataniweka sawa, kwa sababu najua nitakufuru mengi, lakini baada yangu nitarekebishwa. Yeye Sayyid Izzuddin yuko, shekhe langu Fadilatul Ustadh As-Sayyid Ishaq Al-Mu'taman yuko, shekhe letu Al-Habib As-Sayyid Muhsin kadhalika yuko. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi watu wa maulidi, watu wa tariqa, tumezoea mtu akisimama katika minasabati kama hii, tuna lugha huwa twatumia kuwa tuko katika hadhara ya Mtume. Hii ni lugha sote twaisikia, tuko katika hadhara ya Mtume. Sisi watu wa maulidi, watu wa tariqa, katika misikiti yetu tukimaliza kuswali ghaliban lazima tuseme wa ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa, hadhara. Sisi watu wa maulidi mara nyingi tukiketi mahali kuzungumza, kabla ya kuomba dua, tutamwambia mmoja ambaye tuitakidi kuwa ni mbora wetu, tutamwambia tia Fatiha. Na yeye Fatiha hutia vipi? Usema wa ila hadrati nabi, au atasema al-Fatihata ila hadrati Sayyidina Muhammad, au atasema al-Fatiha. Zote ni moja na kila moja ina wajihi yake katika i'rab. Sisi watu wa maulidi katika madarisi zetu tuna kitu tumewekewa chaitwa hadhara. Mambrui tumesoma kuna hadhara, Lamu hadhara iko, na kila mahali katika minasabati yetu na katika marakizi zetu kuna kitu chaitwa hadhara. Mombasa hapa kuna hadhara, Mara utatumiwa message tutakualika hadharatu ba Saudan, tuna hadhara. Fama maana alhadhara? Hadhara nini? Wa kaifa ad-dukhulu fi alhadhara? Mtu akitaka kuingia katika hadhara huingiaje? Wama adabu alhadhara? Mtu akiwa katika hadhara yatakikaniwa ajipambe na adabu gani? Haya ndiyo machache ambayo twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie na tutarekebishwa katika kile ambacho tumekiacha. Hadhara ni neno la Kiarabu, limetoka katika hadhara yahdhuru hudhuran wa hadhratan. Ukitaka utasema hadhara ni ismul marra, na ukitaka utasema hadhara bimaana alhudhuri. Zote katika vitabu utaona wamesema, imma utasema ni ismul marra au utasema alhadhara bimaana alhudhur. Kisha kilima hichi kikafanyiwa tajawuz, kikatumika kama majazi, ikawa hadhara ya kusudiwa mahali ambapo mtu mkubwa ameketi. Shekhe letu Al-Imamu Rahil katika kitabu chake An-Nafaisul Ghurar Sharhu Maulidi Simtu Durar ya Al-Imam Ali ibn Muhammad Al-Habashi, wakati akitia sherehe Hadharatul Imtinan, asema hadhara, ameandika maneno mengi, lakini miongoni mwa aliyoyaandika alisema hadhara ni makanu muwajahatil muazzam. Hadhara ni pale mahali ukiketi wamuelekea muheshimiwa, ni pale mahali ukiketi wamuelekea mtu mkubwa. Hadhara kimetumika katika maana mingi, lakini hutumika katika maana ya at-tabjil, hutumika kwa maana ya al-fakhama, na ndio utaona mtu mara akiandika barua ila hadharati fulan, ila hadharati sayyidi fulan, hutumika kwa maana ya fakhama, maana ya ukubwa. Lakini kwa ufupi, tunaposema sisi tuko katika hadhara ya Mtume, maana yake tuko katika mahali pa muwajaha na Mtume Muhammad. Tunaposema sisi, mtu anaposema niko katika hadhara ya shekhe langu, maana yake yuko mahali amefanya muwajaha na shekhe lake mahali kama pale. Mtu akisema niko katika hadhara ya nyumba, maana yake yuko karibu au yuko katika ukumbi wa nyumba ile. Lakini unapoitumia kwa mtu, ni maana yake yule mtu kuna muwajaha na mtu yule ni mtukufu, na hakuna mtukufu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa watu ndugu zangu katika hadhara hawalingani. Al-Imamu Al-Qushairi wakati akizungumza hadhara, kuwazungumza watu katika hadhara, asema watu katika hadhara watafautiana. Kuna mtu ambaye katika hadhara kwa wiki aweza akaingia mara moja katika hadhara. Si maana ya kwamba hahudhurii katika hadhara, yuwahudhuria, lakini mwili wake uko katika hadhara, moyo wake hauko katika hadhara. Kwa wiki pengine amehudhuria hafla 20 za Mtume, pengine hadhara ile kuhudhuria haswa na kuwa na shuuri ya kuwa kuna mkubwa hapa mbele ambaye ni Mtume, pengine ameipata mara moja katika hafla zote. Yani kuanzia mfungo 6 tulipoanza kumsifu Mtume, yawezekana mimi au mwingine katika hadhara tulizohudhuria, pengine ni hafla moja ndipo nilipoketi nilihisi ile kwamba niko katika hadhara ya Mtume. Kuna mwingine ile shuuri yake kwamba yuko katika hadhara huipata kwa mwezi pengine mara moja au kwa mwaka mara moja. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia hawatoki katika hadhara, wakilala wako katika hadhara, wakizungumza wako katika hadhara, wakila wako katika hadhara, na mpaka wakistarehe na wake zao wako katika hadhara. Hawa ni wale Mwenyezi Mungu aliyowataja ndani ya Qur'ani, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wako katika hadhara, wa qu'udan, wako katika hadhara, Wa ala junubihim, wako katika hadhara. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Hawa ni watu wakitembea wamo katika hadhara, wakilala wako katika hadhara, lolote walifanyalo wao wana ile shuuri ya kuwa wako mbele ya Al-Muazzam ambaye ni Mola Jalla Jalalu. Mtu akitaka kuingia katika hadhara, ndugu zangu, ajabu ya hizi hadhara zetu za kitwarika, hadhara ya kitwarika huingii mpaka ushikwe na mkono na shekhe, ambapo katika ukisoma vitabu vya twarika wanasema ni al-murshid. Huingii katika twarika mpaka upate al-murshid. Na haya ni maneno ameyazungumza al-Imamu al-Junaidi. Al-Imamu al-Junaidi asema sabaka fi ilmi Allah, imetangulia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu akitaka kuingia katika hadhara na apate utamu wa hadhara ni mpaka awe na mtu aliyemshika mkono, na huyo mtu ni mmoja katika mashekhe waliofika. Akatoa istidlali na aya Mwenyezi Mungu, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Nabii Musa pamoja na utumi wake alifika mahali ili aingie katika hadhara ayaone mambo ambayo hayajui, ilikuwa ni lazima apate shekhe amshike mkono, na shekhe mwenyewe ikawa ni Khidri, akashikwa mkono, ndio zile fantalaka fantalaka. Ukizisoma zile fantalaka, kila kitu ilikuwa Nabii Musa hajui, lakini amesomeshwa na shekhe kwa sababu amepata mtu wa kumshika mkono. Na ndipo hapa ndugu zangu kuna maswali mtu atajiuliza. Nilimuomba Sheikh Said Ali Jani kawa naangalia Simti Durar, mbona al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi hizi hadhara anzifanya nyingi sana katika maulidi yake ya Simti Durar? Kwa mfano katika mlango wa kwanza alisema wama a'dhama hadha al-fadl alladhi baraza min hadrati al-ihsan. Kwa hivyo kuna hadratul ihsan. Ukisoma katika mlango wa pili asema fa subhana alladhi abraza min hadrati al-imtinan. Zote ni hadhara tofauti hizo, kuna hadratul imtinan. Ukienda katika mlango wa nne asema wabaqiyat rayatuhu fil kauni manshura ala mamarri al-ayami wash-shuhuri was-sinin da'i at-ta'alluqi bihadhihi al-hadrati al-karima. Huo ni mlango wa nne. Ukienda mlango, nimezitia alama hizi sipotee. Ukienda mlango takriban wa saba utaona al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi asema wamadat lahu min sinni shababi walkuhuli mudda fajaatuhu al-hadratul ilahiyya. Ukienda mbele al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habashi, basi ukizisoma utaziona ni nyingi. Asema wala shakka annahu sallallahu alayhi wasallam huwa al-insanu al-maqsud bihadha at-ta'lim min hadrati ar-rahmani ar-rahim. Ukienda mbele utaona akimzungumza Mama Halima vile vile, akizungumza Mi'raji vile vile amesema kuna hadhara. Ukienda mbele ila hadrati al-Malik al-Jalil, ukienda mbele nazalatuhu min al-hadrati al-ilahiyya. Ukienda mbele kwa ufupi katika kitabu hichi cha Simtu Durar, ukizihisabu hadhara tena zihisabu kwa namna hii, hisabu hadhara ambazo zimenuutiwa au zimefanywa mudhafun ilayhi, kila hadhara ni tofauti na hadhara iliyotangulia. Ukisoma katika Nafaisul Ghurar ya shekhe letu, kila hadhara katika hizi ni tofauti na hadhara iliyotangulia. Hadharatul ihsan ni tofauti, hadharatul imtinan ni tofauti. Ukienda mbele kuna hadharatul wahidiyya, kuna hadharatul ahadiyya, kuna hadharatul muhammadiyya, mpaka ukisoma dua Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa ahli hadrati iqtirabihi. Ama neno hadhara, neno hadhara tu liwe limekuja habari au limekuja sijui mahali gani, mahali pa badali, ziko nyingi, lakini ukisoma zile ambazo ima imenuutiwa au imefanywa mudhafun ilayhi, utaona hadhara ni nyingi alizozizungumza. Lakini ndugu zangu, kwa ufupi, adabu za kuingia katika hadhara, adabu za mtu kuwa katika hadhara ni nyingi, na mitume alayhimussalam ndio waliotufundisha adabu za hadhara. Adabu ya kwanza katika adabu za hadhara, na sisi ndugu zangu tuko katika hadhara ya mtume, na mara nyingi katika hadhara ya mtume huwa twakosa adabu katika hadhara ya mtume. Adabu ya kwanza katika hadhara ya mtume ni mtu akiingia katika hadhara aingie hali ya kuwa amehakikisha nguo zake ni tahara, moyo wake ameusafisha, kila kitu chake kimekuwa kizuri. Hii ndio adabu ya kwanza muhimu ya kuingia katika hadhara. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alipotaka kumvuta katika hadhara yake katika sura Taha, falamma ataha nudiya ya Musa, akaambiwa inni ana rabbuka fakhla'na alaik. Aliambiwa inni ana rabbuka, jambo la kwanza aliloambiwa fakhla'na alaika, kwa sababu hufai kuingia katika hadhara ya mtukufu na ilhali viatu vyako vina najisi, nguo zako zina najisi, wewe mwenyewe hauko tahara wa moyo. Ukija katika hadhara zetu za maulidi na umetoka bado moyo wako una mushkili, bado una chuki na mtu, bado una bughdha na mtu, angalia moyo wako katika hadhara uko namna gani. Adabu ya pili katika adabu za hadhara ni ilqa'u sam'i. Ilqa'u sam'i maana yake ni upulike, usikilize kile unachoamrishwa na yule ambaye uko katika hadhara yake. Angalia Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Kwa sababu yuko katika hadhara ya mtukufu, ameambiwa baada ya kujitahirisha asikilize atakachoambiwa. Miongoni mwa adabu za hadhara ni idamatun nadhar. Miongoni mwa adabu za hadhara, pale unapoketi hakikisha waangalie upande mmoja. Miongoni mwa ukosefu wa adabu katika hadhara ni mtu ameketi lakini yuangalia huku, yuangalia kule, yuangalia kule. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomsifu mtume katika safari ya Mi'raj, ma zagha albasaru wa ma tagha. Ibn Abbas katika kuifasiri asema mtume alipokuwa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, lam yaltafit yaminan wala shimala. Mtume alipofika alikuwa yuangalia mahali pamoja, haangalii kulia wala haangalii kushoto, kwa sababu kuwa mbele ya bwana mkubwa waangalia huku na huku ni katika ukosefu wa adabu katika hadhara kama ile. Miongoni mwa adabu za hadhara ni nyingi, lakini kila adabu katika adabu za hadhara, lau mwanadamu atajipamba nazo adabu kama zile, Mwenyezi Mungu atamjalia atapanda. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kuna watu Mwenyezi Mungu aliwapandisha wakiwa katika hadhara hizi wamuona mtume. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwapandisha kwa sababu wao wakiingia katika hadhara huingia na kulia yao, si kulia hii ya Kisauni, huingia wao wazima wazima katika hadhara ya mtume. Watu kama wale, mtu ataketi yamuona mtume ndani ya maulidi, wakati watu wengine hawamuoni mtume. Kwa nini yule amuone wale wasimuone? Tofauti ni moyo wako, namna unavyouelekeza katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiasi utakavyouelekeza moyo wako katika hadhara, ndicho kiasi cha utakavyofunukiwa katika hadhara kama hizi. Ikiwa moyo wako uko mbali, usilaumu ukasema mtume ahudhuri. Usiwe kama kina fulani, tukizungumza na ustadhi hapa kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wanyama kuzungumza kwamba yu amezaliwa ikawa ni ajabu, lakini si ajabu yeye kuzungumza na paka, na paka kama yule akamjibu kwamba hakuna chochote, ikawa si ajabu. Ni kwa sababu moyo wake hauko huko. Lakini wale ambao kwamba nyoyo zao ziko katika hadhara ya mtume, wacha wanyama kuzungumza, hata malaika waweza wakashuka wakazungumza. Nimalizie ndugu zangu, kina Imran ibn Husayn, masahaba Imran ibn Husayn wakati ni mgonjwa alikuwa na maradhi, na hadithi imo katika Riyadhus Salihin. Ameketi nyumbani amelala, mara ghafla asikiwa akisema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ataketi kidogo, wa alaikumus salam. Akaulizwa hizi wa alaikumus salam za nini? Asema kwa sababu kuna malaika hupita hapa wakatabasamu wakanisalimia na mimi nawajibu. Watu wa nyumbani hawawaoni malaika, lakini yeye Imran ibn Husayn sahaba yuko ndani ya nyumba awaona malaika. Tofauti ndugu zangu ni hizi nyoyo, namna zinavyomuelekea Mwenyezi Mungu, namna zinavyomuelekea Mtume Muhammad.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.